Naitwa Dr. Beda Mnamala Likonda, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani niliyobobea katika matibabu kwa kutumia njia ya mionzi. Napenda kuzungumzia tiba ya mionzi ya ndani au brachytherapy, teknolojia ya tiba ya muhimu sana ambayo inatumia vipandikizi vidogo sana. Vipandikizi hivyo vina uwezo wa kutoa mnunurisho gama, na mnunurisho huo endapo utawekwa karibu na pale ambapo ugonjwa umeanzia, basi huweza kutoa dozi kubwa ya mionzi huku ikiweka salama chembechembe zingine ambazo zipo karibu na eneo hilo la tiba. Hapa katika hospitali yetu ya Bugando tunaitumia teknolojia hii ya mionzi ya ndani kwa kutibu wakina mama wengi takriban 250 mpaka 300 kwa mwaka ambao walisumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Baada ya kuwa wamemaliza tiba ya mionzi ya nje, huwa tunaweka tiba hii ya mionzi ya ndani kwa sababu ya kutokomeza na kupunguza uwezekano wa ugonjwa kurudi hapo baadaye. Vile vile tunaitumia tiba hii kwa wagonjwa ambao wamefanyiwa operation mbalimbali, kwenda pale katika eneo ambalo linaashiria kwamba huu ugonjwa unaweza ukarudi hapo baadaye. Sasa katika matibabu haya huwa yanakuwa katika hatua za muhimu nne. Hatua ya kwanza, mgonjwa baada ya kuwa ameandaliwa kwa vipimo mbalimbali, mgonjwa huyu huwa tunamuweka chini ya usimamizi wa wenzetu wa tiba ya usingizi, kwa sababu huwa analazwa usingizi au tunasema sedation, ambapo daktari huwa anapata nafasi ya kuweka vimipira vidogo vidogo ambavyo vinaitwa catheter. Vimipira hivi huongoza vile vipandikizi vyenye mnunurisho vifike katika eneo husika na visiende katika eneo lisilohusika. Baada ya hapo, mgonjwa huchukuliwa picha ya x-ray kwa kutumia mashine inayoitwa C-arm kwa ajili ya kuangalia kama vile vipandikizi vitaenda katika eneo husika, eneo lengwa na sio eneo lingine. Baada ya hapo, wataalamu wa fizikia ya matibabu hupiga hesabu kwa kutumia kompyuta kuangalia mgonjwa yule atatibiwa kwa dakika ngapi, na mwisho kabisa mgonjwa huingia katika matibabu katika chumba ambacho ndio kina kipandikizi hicho cha matibabu yanayotoa mnunurisho gama. Hospitali yetu ya Bugando ina mpango wa kutoa matibabu ya mionzi ya ndani katika magonjwa mengine ya saratani, mfano tezi dume, matibabu ya saratani ya titi na mengine hapo kwa baadaye, kwa sababu kwa sasa hivi tumepata mafanikio makubwa sana katika matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi na mfuko wa kizazi kwa ujumla. Asanteni.